Uvida TV.
Gabi Kameta anajaribu kuweka ndani, Wilbol anacheza MK14.
E bana, mtazamaji wa Uvida TV, karibu tena. Leo ni siku nyingine ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Wana spoti kwenye Spoti Mjadala, leo tunakutana tena. Mimi ni Majaliwa Marco, niko na mwenzangu hapa
Mga the Giant kama kawaida ndani ya Sports Mjadala.
na pia nyuma ya kamera bila kumsahau Jakufa.
Yes, behind the camera Salmin Jakufa bana, tunampata uzuri kabisa.
Naam. Leo tunaenda kuangazia mambo mbalimbali. La kwanza ni michuano ya Kombe la Mapinduzi. Pia tutaenda kuangazia sajili zilizofanyika katika dirisha hili dogo la usajili. Na Mgaa, leo tukienda kuangalia kuelekea nusu fainali ya mechi ya Mapinduzi ambayo tunaangalia timu karibia zote za bara zimeingia pale, tukimuona Simba anaenda kumenyana na Namungo, Yanga anaenda kukutana na Azam. Tukianza na mechi ya matokeo ya jana.
Ya, bwana tumeona tofauti kubwa kabisa ambayo imejitokeza mwaka huu kwenye Kombe la Mapinduzi. Tumeona timu za bara Simba na Yanga ambao walikuwa wanachukua kama tuseme njia ya mkato hivi kuingia hatua ya nusu fainali na fainali, lakini mwaka huu tumeona kuna tofauti kubwa sana ya upinzani ambao tumeona timu za Zanzibar hususan KMKM na Mlandege wao wameonyesha tofauti kubwa kabisa, walikamia mechi na tumeona jana Yanga wametoa sare ya magoli 2-2 na KMKM ambao wanaongoza ligi ya kule, na huku bara pia nani Yanga nao wanaongoza ligi, lakini pia Simba
Naam. E bana Mgaa, wanasema kwamba usimtusi mamba kabla hujavuka mto.
ya ipo hivyo.
Tumeona shabiki wa Simba baada ya mechi ya Yanga wakawa na maneno mengi sana, lakini kuelekea mechi yao nao tumeona wamesuluhu 0-0. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Ya, unajua kawaida mashabiki ndio vibe za mashabiki zile. Tumeona kwamba wenzi wao baada ya kutoa sare ya magoli 2-2, wao waliona kwamba wao wataenda kushinda mechi yao na Mlandege, kwa sababu wao waliangalia zile takwimu katika ile nani takwimu za ligi kule. Utaona kwamba Mlandege wao wapo nafasi ya 8 na Simba wao na Lunyas wao wapo nafasi ya pili huko NBC Premier League.
Naam.
Sasa wao walichukulia ile advantage kufanyaje kwamba wanaenda kuua mtu sasa, na kilichotokea ndio hicho kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Kuua mtu sasa. Ndio hicho ulichokiona. Naam, tunaangazia sasa kuelekea hizi nusu fainali. Tukiangalia mechi za nyuma toka 2021 tumeona Simba amekutana nani na Namungo, na matokeo yalivyokuwa tunaona Simba alishinda kwa mabao 2-1 na Namungo. Nazungumzia kuhusu hilo na anapoenda kukutana tena nusu fainali ijayo.
Yeah, of course mechi ya mwisho katika Kombe la Mapinduzi ambayo alicheza Simba na Namungo ilikuwa magoli 2-1. Lakini kwa siku za karibuni hapa turejee katika NBC Premier League tuliona kabisa kwamba Simba alipata ushindi, lakini ni mfinyu sana, mfinyu sana na ni mgumu, ambao ni goli moja tulifungwa na Meddie Kagere dakika ya mwishoni kabisa ya mchezo ile nyongeza, ni faulu ambayo alipiga Ibrahim Ajibu Zimbwe akaunganisha pale assist ile pale Meddie Kagere kaingia nayo kwa header.
Naam. Mfinyu sana. Na mkiachana hiyo mechi pia kuna mechi ya Yanga na Azam. Na yeye unazungumziaje? Maana mechi ya mwisho kwenye Kombe la Mapinduzi iliyopita tulimuona Azam akiwa na moja, Yanga naye moja, wakaenda katika hatua ya matuta na ambapo Yanga ikamsababisha kuingia katika fainali ya Kombe la Mapinduzi. Vipi tena wanapokutana tena nusu fainali nyingine wanakutanishwa wale wale, unazungumzia kuhusu hili?
Yeah, of course mimi naamini itakuwa ni nusu finali ambayo yenye mvuto kweli kweli kama nilivyozungumza hapo awali, kwa sababu hawa walikutana nusu finali ile mwaka 2017 na tuliona Yanga alifungwa magoli 4-1 na Azam. Na wakakutana nusu finali nyingine ya mwaka jana ile tuliona magoli yale alifungwa na Tuisila Kisinda TK Master na Obrichola Chirwa.
Sinda.
Kwa hiyo natarajia huu utakuwa ni mchezo mkubwa, na siku hizi za karibuni hapa kwenye NBC Premier League tuliona pia Yanga walimchapa Azam kwa magoli 2, lakini Azam nayo naamini ataamua kulipa kisasi huenda kwenye Kombe la Mapinduzi.
Naam. Wamejipanga vyema Naam.
Yeah.
Tukiachana na mechi za Mapinduzi, tunaenda kugusia upande wa usajili wa dirisha dogo la usajili, tukiangazia klabu ya Simba, Yanga na Azam, wote hao wameweza kufanya usajili. Tukianza na klabu ya Yanga, tumeona kuna sajili tatu zilizofanyika.
Yeah, Yanga wamefanya sajili tatu zimefanyika na zimeongeza chachu kiukweli katika usajili wao ambao wamemsajili Salum Abubakar Shwaboy, Dennis Nkane na Crispin Ngushi kutoka pale Mbeya Kwanza.
Naam.
Kwa hiyo usajili walofanya ni usajili mzuri kweli, kwa sababu Dennis Nkane pia tuliona mechi ya kwanza ile pale alitupia aliweka kambani na mashabiki wa Yanga wana imani kweli kweli na Dennis Nkane.
Naam. Ni mwanzo mzuri sana kijana huyu ameanza.
Ya, Dennis Nkane anajua soka, na bado ni kijana kwa sababu mwaka 2003 tu kuzaliwa. Kwa hiyo naamini atazidi kufanya makubwa kama akipewa nafasi atazidi kufanya makubwa, anaweza.
Tunategemea ndio. Tunategemea faida kubwa sana na mafanikio makubwa atakayopata kwa umri wake alioanza nao.
Yeah, of course pia atakuwa zao zuri kwenye timu yetu ya taifa.
Pia tukiangalia upande wa pili wa wapinzani wao Simba, na wao hawajakaa kimya, na wao wamefanya sajili mbili tatu hapa.
Kwa Simba wao usajili ule wao wameleta kwanza kwa majaribio. Tuliona wamemrudisha Sharafu El Abdurrahman Eldin Shaiboub kwa ajili ya majaribio, lakini wakamrejesha yule Mnigeria yule naye wamemleta, lakini Mukoro naye yupo pale anafanya majaribio. Kwa hiyo naamini sajili hizi zitaweza kuleta chachu katika Kombe la Mapinduzi na pia katika NBC Premier League endapo akirejea huko bara.
Na bila kuacha wanarambaramba nao hakukaa kimya, nao wakamleta Ajibu Ibrahim Migomba.
Yes, fundi wa mpira bwana mzee Makorokoro Ibrahim Ajibu. Bwana huyu ni fundi wa mpira na naamini Azam pale wamepata mtu sahihi kwa sababu Ibrahim Ajibu ni fundi wa mpira na tukiangalia kwamba ile nafasi ambayo ameondoka Salum Bakari Shaboy, huyu Ibrahim Ajibu anaweza wa kwenda kuicover ile nafasi kwa sababu Ajibu ni mtaalamu wa mpira kama tunavyomjua. Ajibu ni fundi wa mpira.
Na mtazamaji wa Vida TV, tunakwenda kwa break moja, alafu tukirejea tuarudi na mchambuzi wetu wa soka ambaye ni mgeni wetu wa leo.
Ikiwa nzuri sana ile, anajaribu kupambana kweli kweli kule. Ambundo pigwa mtu chenga ya kwanza, anayekuwa maji ndani, unagonga kwa kichwa. Oh! Oh! Nkane! Dennis Nkane! Ah!
Yes, kama tulivyokueleza hapo awali kwamba tutakuwa na mgeni wetu hapa studio ambaye ni Nkamia bwana. Leo hii utapata kumsikia huyu, kwanza ajitambulishe jina lake bwana. Mambo vipi kaka?
Mambo safi tu.
Yes, karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Lakini labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji angependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Gerard Abdul Nkamia, ni mchambuzi wa masuala ya soka.
Yes, karibu sana. Karibu sana, hii ni Vida TV Sports Mjadala.
Asante, asante sana.
Karibu sana.
Naam, karibu sana.
Yes, Gerard Nkamia.
Naam.
Bwana, tukielekea katika Kombe la Mapinduzi ambapo sasa tunazungumzia nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Lakini unazungumziaje upinzani uliokuwepo Kombe la Mapinduzi tofauti na miaka mingine iliyopita kwa mwaka huu upinzani uliokuwepo?
Kwanza kwa kwanza timu za Zanzibar kwa mwaka huu imeonyesha upinzani wa hali ya juu. Ukiangalia katika hatua ya robo fainali timu za bara zilipata upinzani mkubwa. Ukianza na timu ya Simba na Yanga katika mechi zilizopita dhidi ya JKU na Mlandege, umeona upinzani wa hali ya juu kwamba timu za Simba limetoka sare na Yanga imetoka sare. Lakini ukija kwa timu ya Namungo na Azam kama ilivyo kawaida ni timu nzuri zinatoka ukanda wa bara. Kwa hiyo tutegemee kwamba hizi timu nne ambazo zimeingia katika hatua ya nusu fainali ni timu kubwa, ni timu kutoka bara na muamala umeelemea kule kule kwamba sasa zinakutana timu nne kutoka upande wa bara ambapo Yanga atacheza na Azam na Simba atacheza na Namungo. Kwa hiyo tunategemea upinzani mkubwa sana.
Yes. Sasa hapo Nkamia, labda timu zote nne ni za bara zilizoingia nusu fainali. Wewe unahisi nani na nani ambao wataenda kucheza fainali?
Mpira hautabiriki. Mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema timu ya Namungo anacheza na Azam, Yanga anacheza na Simba. Hapana, mpira umebadilika sana sasa hizi. Ukiangalia hata sajili za wachezaji Simba na Yanga, Namungo na Azam, wachezaji wote hawatofautiani sana. Kinachoonekana ni ubora tu. Ukiangalia Azam wana wachezaji kutoka nje, ukiangalia Simba wana wachezaji kutoka nje, Namungo wana wachezaji kutoka nje na Yanga wana wachezaji kutoka nje. Na pia kuna wazao wengi wako ambao wanaleta chachu ya ushindi. Kwa hiyo atakayechanga kamari yake vizuri basi ataibuka na kuingia fainali.
Nkamia, umesema Yanga anaenda kukutana na Azam. Lakini Yanga na Azam walikutana fainali za Kombe la Mapinduzi mwaka 2017. Yanga alichezea kichapo. Sasa nini mtazamo wako nusu fainali ya mwaka huu? Yanga na Azam.
Kama nilivyosema, Yanga na Azam ni timu ambazo zinakutana mara kwa mara. Hata ukiangalia kwenye ligi msimu huu kwamba wameshakutana na Azam wamefungwa. Kwa hiyo ni wachezaji wanaojuana, ni wachezaji ambao karata itakapoangukia ndio mwenzake anaweza kushinda. Ukichukulia kwamba mechi hiyo itakuwa na upinzani mkubwa kwa sababu Simba nani Azam atakuwa na Ibrahim Ajibu ambaye ametoka Simba, pia alikuwa Yanga. Lakini Yanga pia atakuwa na Sure Boy ambaye ametoka Azam. Kwa hiyo utaona kwamba kuna watu wanaleta utamu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo tuchukulie mechi hiyo haiwezi kutabirika, tusubiri dakika 90, kama zikiongezeka basi tutaangalia kwenye matuta.
Yes, Simba na Namungo wao huku NBC Premier League Simba alipata ushindi mwembamba sana tena dakika za mwishoni kabisa za salama zile bana. Bao ilikuwa kambani na Meddie Kagere, ilikuwa diving header ile.
Meddie Kagere tunakumbuka.
Sasa nini mtazamo wako nusu finali hii ambao Simba alishinda kwa mbinde kweli kweli tena pale Estadio di Benjamin Mkapa Stadium? Sasa nusu finali hii unaizungumziaje?
Tofauti ya hii ni tournament kule kwenye ligi. Kwa hiyo tournament maana yake ni mtu anahitaji kitu kwa wakati huo, na ukikosea kidogo umetoka. Kwa hiyo wanapokutana kwenye ligi tofauti wanapokutana kwenye nusu fainali. Kwa sababu kila timu inaingia kwamba nikicheza hovyo, nikikosea maana yake natoka nje ya mashindano. Ndio maana unaona upinzani unakuwa mkubwa sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Simba na Namungo tutegemee mchezo mzuri wa kusisimua, na yeyote kati hizo timu mbili anaweza kuibuka na ushindi. Hali kadhalika Yanga na Azam tutegemee mchezo mzuri Kusisimua, na yeyote kati ya hizo anaweza akaibuka na ushindi.
Kwa Namungo anaweza kaibuka mshindi, Simba anaweza kaibuka mshindi, Azam anaweza kaibuka mshindi na Yanga anaweza kaibuka mshindi. Bwana, huyo ni Gerard Nkamia. Bado tunaendelea. Lakini wewe unatabiri labda nani na nani watatinga hatua fainali na nani atabeba ndoo hii kwa mtazamo wako wewe kama mchambuzi wa soka Gerard Nkamia?
Kwa asilimia 90 mpaka 100 wapenzi wengi wa soka wanatarajia kuziona Simba na Yanga zicheze fainali. Na mechi ya Simba na Yanga mara nyingi haitabiriki. Yeyote atakayeamka vizuri basi anaibuka ushindi. Huwezi kusema, mara nyingi tunajua kwamba Yanga ikiwa mbovu Simba inashinda. Simba ikiwa mbovu Yanga anashinda. Lakini mwisho wa siku mpira ni dakika 90 au kwenye matuta.
Simba na Yanga walikutana fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka jana, lakini Yanga aliibuka kidedea kwenye mikwaju ya penalty. Penalty ya mwisho ilipigwa na Saido Ntibazonkiza antibiotic. Sasa wewe labda ukikutana fainali mwaka huu Simba na Yanga, na ukumbuke kabisa kwamba alitoka sare mechi ya mwisho kwa NBC Premier League. Sasa wakikutana labda mechi hii fainali wakikutana Yanga na Simba, nini mtazamo wako? Ni mechi aina gani?
Ni mechi nzuri kwa sababu inakutanisha wachezaji ambao wanaofahamiana, ni wachezaji ambao wanaishi katika mitaa inayotofautishwa na mpaka tu. Kama unakumbuka kuna wengine wanatoka Twiga, wengine wanatoka Kariakoo pale Msimbazi. Kwa hiyo ni wachezaji ukiachana na uchezaji ya Simba na Yanga, ni wachezaji wengine wanakaa nyumba moja, wanaamka pamoja, wanashirikiana katika masuala. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaonyesha kwamba ushindani unakuwa mkubwa. Ikizingatiwa kama ikitokea kweli Simba amekutana na Yanga au Yanga amekutana na Simba, tutarajie mechi nzuri yenye mvuto, kwa sababu kuna tofauti kubwa sasa hivi iliyopo hasa kwa wawekezaji. Simba walikuwa na mwekezaji Mo ambaye kidogo naona ameachia madaraka pale Simba sasa hivi lakini na Yanga wana GSM. Kwa hiyo tutarajie ni ushindani mkubwa.
Yes, bwana, umeweza kumsikia Gerard Nkamia, mchambuzi na mdau wa soka kweli kweli anayefahamika hapa nchini. Sasa hapa tumefikia tamati naye, lakini bado hatujamaliza. Lazima tukapate maono na ya wadau na wapenzi mbalimbali wa soka huko mitaani. Yes, bwana, tupo kitaa kama kawaida ya Sports Mjadala kwa ajili ya kupata maoni ya mashabiki mbalimbali. Kama unavyojua ni nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi kule. Zimeingia timu nne, Simba, Yanga na Azam. Sasa tunaye shabiki hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga. Bwana, sasa kama inavyofahamika Yanga anaenda kucheza nusu fainali na Azam. Unaizungumziaje?
Nazungumzia mchezo, kwa kweli utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na changamoto kubwa sana.
Utakuwa na changamoto. Kwa nini?
Kwa sababu tunaona kwamba Yanga alifika katika hadi hatua ya fainali na Simba, na Simba akaangukia kuwa ni mshindi wa kombe lile. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya upande huu muda huu kwamba Yanga nahisi atapambania ili kufikia nafasi ya kwamba aje kufikia mpaka Kuchukua ubingwa.
kuchukua ubingwa. Lakini mechi ya mwisho NBC Premier League Yanga alimchapa Azam magoli 2-0. Sasa hii huoni kwamba labda Azam ataka kulipiza kisasi?
Jambo kama hilo halitawezekana.
Haitawezekana. Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu tunajiamini.
Azam amejipanga.
Hata sisi tumejipanga pia.
Na nyinyi mmejipanga. Ndio. Tunaye shabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Safi. Vipi?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Kama unavyofahamu bwana, Simba anaenda kucheza nusu finali na Namungo. Wewe unaizungumziaje?
Nachozungumzia hii itakuwa ni mechi ambayo ni tough sana kwa sababu timu zote mbili wana wachezaji ambao ni mahiri, wana uzoefu na wote wameshakutana mara nyingi katika hizi mechi. Na tukifuatilia Simba ina historia na Namungo na Namungo ina historia na Simba. Kwa hiyo hii mechi kwa kuitabiria siwezi, lakini ni mechi ambayo itakuwa ni tough.
Nani atashinda nusu finali hiyo? Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba.
Kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Simba, mimi kama najikubali, nikubali timu yangu, nakubali timu ambayo tunao, nakubali viongozi ambao wapo. Namungo aenda kuumia.
Lakini mechi ya mwisho ikumbuka kabisa kwamba yeye Namungo na Simba, Simba alishinda kwa mbinde kweli kweli dakika ya mwishoni kabisa, goli la Meddie Kagere diving header. Sasa wanakutana tena nusu finali. Wewe unaona ipoje hii? Wewe unaamini kwamba atashinda, lakini ipoje hii?
Naamini ndio atashinda. Unajua Namungo ni timu ambayo ikikutana na timu kubwa inapenda sana kukamia ile mechi, pia wanapenda kutafuta ushindi, ushindi kwa hali ya juu sana. Lakini kwa hii mechi ambayo inakuja hapa mbeleni ambayo tunaisubiria, Namungo hana uwezo tena wa kukamia kama vile kwa wachezaji mahiri ambao tunao na wachezaji ambao pia mahiri ambao tumesajili.
Yes, bwana, tumefikia tamati ya Sports Mjadala siku hii ya leo, lakini ninachokuomba usisahau kusubscribe, Kushare, kulike na kucomment ili kupata matukio yote yanayokujia kupitia Sports Mjadala. E bana, mimi ni Mgaya the Giant na mwenzangu ni Lakini Majaliwa, leo unawachaje na kionjo hiki?
Majaliwa Marco. E bana, kionjo nani ni nani itajulikana ndani ya dakika 90.
Itajulikana tu Karibu sana Sports Mjadala.
Uvida TV.